Mama Ashura, mke ya mjeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.
Ndugu waandishi wa habari, awali ya yote tunapenda kuchukua fursa hii kutoa pole kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wananchi wa jimbo la Buyungu la mkoani Kigoma kwa kuondokewa na mbunge wao mpendwa ndugu Kasuku Bilago. Tunawahakikishia wote kwamba katika kipindi hiki kigumu tuko nao pamoja bega kwa bega. Sasa ndugu waandishi wa habari, tumewaiteni kwa sababu yako mambo matatu muhimu sana ya ndani ya chama chetu na nje ya chama ambayo tunadhani ni muhimu umma uyafahamu kupitia nyinyi waandishi wa habari. Na kama ilivyokuwa desturi yetu, mambo haya yanaendana moja kwa moja na vipaumbele ambavyo tuliviweka mwanzoni mwa mwaka huu kwamba ndio vikiongoze chama chetu. Kwa hiyo tuanze na jambo la ndani ya chama. Mwanzoni mwa mwaka tulisema kwamba mwaka 2018 pamoja na mambo mengine ndani ya chama chetu utakuwa ni mwaka wa kuimarisha muundo wa chama chetu wa ndani kupitia uchaguzi. Tunayo furaha kuwatangazia Watanzania na wanachama wa chama chetu kwamba zoezi la uchaguzi linaendelea vizuri katika maeneo mbalimbali ya nchi na sasa lipo katika ngazi ya majimbo na tunatarajia hivi karibuni kuingia ngazi ya mikoa. Kwa hiyo tunatoa taarifa rasmi kwamba uchaguzi wa viongozi wa kitaifa wa chama cha ACT Wazalendo utafanyika mwishoni mwa mwezi wa 8 katika juma la mwisho kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 27. Kwa mujibu wa katiba yetu, katiba ya ACT Wazalendo ya mwaka 2015, kuna viongozi mbalimbali wa kitaifa ambao wanapaswa kupatikana kupitia uchaguzi. Niwataje kwa uchache: kiongozi wa chama, mwenyekiti wa chama, makamu wenye viti wa chama Zanzibar na Bara, katibu mkuu, wajumbe wa halmashauri kuu, wajumbe wa kamati kuu. Hawa wote wanapaswa kupatikana kupitia uchaguzi. Na katiba yetu imeweka wazi kabisa kwamba uchaguzi ndani ya chama cha ACT Wazalendo unapaswa kufanyika kila baada ya miaka 5. Katiba hiyo pia imeipa madaraka halmashauri ya chama chetu, halmashauri kuu, kuitisha uchaguzi mapema kama kuna maslahi ya chama yanapaswa kuzingatiwa. Kwa hiyo ikumbukwe kwamba viongozi waliokuwepo sasa madarakani wa kitaifa na ngazi mbalimbali walipatikana mwaka 2015 kwenye mkutano mkuu uliofanyika jijini Dar es Salaam mwezi wa 3 mwaka 2015. Kwa hiyo ukichukua 2015 na sasa tunapotaka kufanya mkutano mkuu ni miaka mitatu imepita, ila chama chetu kimeona ni muhimu kabisa kufanya uchaguzi mapema ili kujiandaa vyema na chaguzi za serikali, kwa maana ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tutafanya uchaguzi mwezi wa 8 na utafanyika jijini Mbeya. Kwa hiyo tunatoa tangazo rasmi kwa wanachama wetu wenye sifa wajisikie huru kugombea nafasi zozote. ACT Wazalendo ni chama kinachoongozwa kidemokrasia na kinatoa fursa kwa kila mwanachama mwenye sifa kushiriki uchaguzi na kugombea. Kwa hilo lilikuwa ni la kwanza. Jambo la pili ni la kitaifa, limesemwa kiasi bungeni, lakini picha yake pana haijapambanuliwa ipasavyo na linaweza kuchukuliwa kama mzaa kama sisi kwa nafasi yetu kama chama hatutolifafanua na kueleza hatari iliyokuwepo. Na jambo lenyewe linahusu sekta ya zao la korosho, tasnia ya zao la korosho.
Ikumbukwe kwamba zao la korosho limesemwa na serikali yenyewe kupitia kumbukumbu zake kwamba ndio zao linaloongoza hapa nchini Tanzania kuingizia serikali mapato ya kigeni. Katika mazao yote, zao linaloongoza ni zao la korosho. Na hivi karibuni, kutokana na mwenendo mzuri katika soko la dunia, zao la korosho limefanya vizuri sana katika bei. Wakulima wameuza korosho zao 3,000 mpaka 4,000 kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, zao la korosho kutokana na mapato makubwa yanayopatikana ni zao linalojiendesha lenyewe. Na huko utaratibu ambao tumejiwekea wa kisheria kabisa kuhakikisha kwamba mapato yanayotokana na zao la korosho mosi yanamnufaisha mkulima mmoja mmoja, na hilo linafanyika kwa kuhakikisha kwamba tunaweka mfumo mzuri wa masoko unaohakikisha mkulima mwenyewe anapata bei mzuri. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tumeweka mfumo madhubuti kabisa unaohakikisha kwamba mapato yanayopatikana kutokana na zao la korosho baadhi yanakwenda katika serikali kuu na baadhi yanarudi kuendeleza zao la korosho. Na matakwa haya yamewekwa kwa mujibu wa sheria. Tasnia ya zao la korosho inaongozwa kwa mujibu wa sheria ya tasnia ya korosho, sheria namba 18 ya mwaka 2019. Ukisoma sheria hiyo kipengele cha 17A kinasema kwamba, kifungu hiko kinasema kwamba mapato yatayopatikana kutokana na zao la korosho, mauzo nje ya korosho ghafi tunaita export levy, asilimia 35 zitaenda hazina, asilimia 65 zitarudi kwenda kuendeleza zao la korosho. Kwa hiyo serikali ikikusanya mapato haya, kiwango cha asilimia 35 wanabaki nacho, asilimia 65 inarudishwa kuendeleza zao la korosho. Na ni lazima watu waelewe kwamba tunavyosema kuendeleza zao la korosho ni nini. Fedha hizi za export levy ndio zinazoendesha bodi ya korosho kwa asilimia 100. Yaani kulipa watumishi wa bodi, miradi yote ya bodi ya korosho, programu zote za bodi ya korosho zinaendeshwa kwa mapato yanayotokana na export levy. Tunavyo vituo vya utafiti vya mazao mbalimbali Tanzania. Kwa zao la korosho, kituo kinachosimamia utafiti wa zao la korosho kinaitwa kituo cha utafiti Naliendele. Asilimia 90 ya uendeshaji wa kituo cha Naliendele unategemea zao la korosho. Zao la korosho saa hizi bodi ya korosho imekuwa ikigawa miche bure kwa wakulima. Fedha hizi kwa sehemu kubwa zinatokana na mapato ya export levy. Kwa hiyo ndio kusema kwamba usimamizi wa jumla, hata ununuzi wa pembejeo, uagizaji nje unaofanywa na bodi ya korosho wa pembejeo muhimu kama salfa unafanywa kwa hela za export levy kwa asilimia 100. Na taarifa hizi sio za ACT Wazalendo. Ukisoma taarifa ya hivi karibuni iliyotolewa na bodi ya korosho kwenda kamati ya bunge inayohusika na kilimo, inachanganua hatari iliyokuwepo kama fedha za export levy hazitolewi kwa wakati. Sasa taarifa tulizonazo na baadhi ya wabunge wamesema kiasi ni kwamba kwa miaka miwili mfululizo serikali imekuwa ikichezea fedha za export levy. Kwa lugha ya wazi ni kwamba mpaka hapo serikali itapotuambia fedha hizi zimekwenda wapi, serikali imekuwa ikitumia visivyo, kinyume na sheria, fedha za export levy. Kwa lugha ya dhahiri ni kwamba serikali inaiba fedha za wakulima wa korosho, kwa sababu kisheria fedha hizi zimewekwa kwa utaratibu kabisa. Ina maana anayekiuka utaratibu huu anavunja sheria. Mapato ya serikali ya export levy asilimia 35, tasnia ya zao la korosho asilimia 65. Sasa taarifa tulizonazo ni kwamba serikali imekuwa haipeleki fedha hizi. Inapeleka wapi? Inapaswa kujibu. Na kwa taarifa hiyo ya bodi ya korosho inaonyesha kwamba jumla ya bilioni, sio fedha ndogo, jumla ya fedha bilioni 211 kwa mwaka wa kilimo cha korosho 2016-17 Na 17 18 hazijapokelewa na bodi ya korosho, na hizo ni jumla ya shilingi bilioni 91 kwa msimu wa 2016 17 na bilioni 110 kwa 17 18 hazijapelekwa kwa bodi ya korosho. Zimekwenda wapi? Fedha za wakulima wa korosho zimekwenda wapi? Mwaka jana tuliwaita hapa kuelezea jinsi usambazaji wa pembejeo unavyokwenda vibaya, na tulimtoa mbuzi wa kafara waziri wa kilimo hapa. Tulisema awajibike, tulisema ajiuzulu. Kumbe ni kama tunamuonea kwamba yeye ni sehemu ndogo tu ya tatizo. Hivi karibuni mkurugenzi wa bodi ya korosho ndugu Jarufu amesimamishwa, anaweza kuwa na matatizo yake, kumbe ni sehemu ndogo tu ya tatizo linaloendelea katika zao la korosho. Tatizo lipo kwa serikali yenyewe, hazina, Wizara ya Fedha. Na kwa muda mrefu serikali ya Rais Magufuli imejitengenezea utaratibu mbovu wa kutumia fedha bila kujali katiba, bila kujali sheria, bila kujali taratibu za kibajeti. Sasa wamechezea kila fedha, sasa wanakwenda kuchezea fedha za wakulima wa korosho. Jambo hili ni baya sana, halikubaliki. Ni lazima tutoe ujumbe, waziri wa fedha aelewe. Ni lazima pia tutoe ujumbe, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haelewe, kwa sababu sisi tunaamini kabisa kwamba haya ni maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu rais, serikali yake imetengeneza sasa utaratibu ambao ukitaka fedha unachota popote, unatumia kokote, hata katika maeneo nyeti. Sisi tunaamini kabisa kiburi hiki cha Wizara ya Fedha na Mipango cha kuchota fedha za wakulima na kuzitumia wanavyopenda bila kujali athari yake katika tasnia nzima ya zao la korosho kinatoka pahala pakubwa sana, mpaka pale tutapojua fedha ziko wapi. Sasa ni lazima mjue athari yake. Kwa mfano, fedha hizo zisipotolewa kwa wakati, na haya mambo yameainishwa katika taarifa ya bodi ya korosho yenyewe. Kwanza, kuna mambo yamekwisha tokea. Kama mfumo huu ungesimamiwa vizuri, ilikuwa ni mipango ya bodi ya korosho kwamba pembejeo muhimu ya salfa iuzwe kwa 16,000 kwa mfuko. Baadaye kwa sababu 30 na kitu, sasa maeneo mengi pembejeo inauzwa mpaka 70,000. Kwa hili limekwisha tokea, na kama fedha hizo hazitoachiwa kwa wakati ili bodi iweze kuagiza pembejeo kwa wingi ambazo zinapitishiwa na ruzuku ya serikali, hali itakuwa mbaya zaidi, na kama ilivyokuwa mwaka jana pembejeo itafika juu kabisa. Mwaka jana pembejeo ilifika mpaka 100,000. Tutafika mbali sana. La pili, nimetaja hapa kituo cha utafiti cha Naliendele ndio kinachotafiti kuhusu magonjwa, kina tafiti kuhusu dawa za kutibu magonjwa yanayovamia mikorosho. Kama fedha hizi hazitokuja kwa wakati, Naliendele wenyewe wanasema kwenye taarifa zao, ina maana kwamba watashindwa kuendesha kituo cha utafiti na mfumo mzima wa utafiti na kutibu magonjwa utavurugwa kabisa. Lakini la tatu ni kwamba bodi ya korosho yenyewe tumesema kwamba inategemea fedha hizi za export levy. Ina maana sasa hawasemi tu hao watu wanaendeshwa kwa shida sana, wataishi kwa kuungaunga, wataishi kwa tabu, wakati mfumo mzima wa sekta ya korosho ulikuwa unajiendesha wenyewe. La tatu na ni muhimu zaidi ni kwamba kulikuwa na mafunzo, mambo mazuri kabisa yanaendelea kusini. Wakulima wanapewa mafunzo kuhusu kilimo bora, wagani na kadhalika. Mambo haya kwa sehemu kubwa sasa yanasimama kwa sababu ya hujuma ya serikali. Na la tatu, mfumo wa stakabadhi ghalani ambao ndio umesaidia mifumo holela kama Kangomba isimame, unaendeshwa kwa gharama za fedha. Watu wanapaswa kuusimamia katika mikoa yote inayozalisha zao la korosho. Kama fedha hizi hazitofika kwa wakati, maana yake na mfumo huu utavurugwa na mapato ya zao la korosho baadaye yatakuwa ni jambo lililoharibika kabisa. Swali la kuuliza ni kwamba serikali ina nia gani na mikoa ya kusini inayozalisha zao la korosho? Maana yake sekta hii, tasnia hii inajisimamia yenyewe. Yaani serikali Haipaswi kutoa chochote, ni kusimamia tu. Fedha mmepata, asilimia 35 inatumika na serikali, asilimia 65 inarudi kuendesha tasnia, inalipa bodi ya korosho, inalipa vituo vya utafiti, inanunua pembejeo. Wana nia gani na mikoa ya kusini? Na sasa sio kusini tu, mikoa karibu 17 inazalisha korosho. Wanavuruga kila kitu, na sasa wanataka kuvuruga sekta mzima ya zao la korosho. Hili ni jambo ambalo halikubaliki. Tulimsikia spika akisema jambo hili lina uzito sana, na kwamba waziri mkuu tayari limeshavuka ngazi hiyo ya wizara, waziri mkuu atapaswa kutoa majibu kuhusu jambo hili. Siku zinapita sasa na wakulima hawajapata majibu. Ni muhimu tupate majibu kuhusu swala hili, na serikali iache, kwa lugha nyepesi, kuiba fedha za wakulima wa fedha za korosho, iache kuchota kiolela fedha za wakulima wa fedha wa zao la korosho. Sasa hilo lilikuwa ni jambo la pili. La tatu dogo sana ni la kimataifa. Chama chetu cha ACT Wazalendo, ukichukua kadi hii ya mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo, huku nyuma kuna ahadi za mwanachama, ziko ahadi 5. Ukisoma ahadi ya 4 inasema, nitasoma: nitashiriki kujenga umoja wa Afrika. Yaani kila mwanachama wa ACT Wazalendo, na mambo hayo pia yapo katika katiba ya chama, anayo ahadi ya kushiriki kujenga umoja wa Afrika. Na hivyo basi ndio kusema kwamba chama cha ACT Wazalendo ni chama cha kimajumui, ni chama cha kipane Afrikanisti, ni chama kinachojali mshikamano na umoja wa Afrika. Na ndiyo maana mara nyingi mmekuwa mkituona hatusemi tu mambo ya ndani. Tunaweza kuwa ni chama pekee ndani ya Tanzania kinachojishughulisha mara kwa mara na mambo ya kimataifa. Chama chetu cha ACT Wazalendo, ahadi nyingine inasema nitapambana dhidi ya dhuluma, na hii dhuluma haina mipaka. Dhuluma ikifanyika ndani ya Tanzania, dhuluma ikifanyika kokote duniani, tunaipinga. Kwa hiyo chama chetu kimekuwa ndio chama kinachosema mara kwa mara kuhusu madhira yanayowakumba watu mbalimbali kimataifa, na kwa mkazo wa pekee ndani ya Afrika. Tumekuwa tukisema, na chama chetu kimekuwa kikilisemea sana suala la Sahara Magharibi. Tumesema sana kwa matamko, kiongozi wetu amesema bungeni, lakini sasa inabidi tukemee kwa ukali kwa sababu ya mtiririko wa mambo yanavyokwenda. Kwa mtu yoyote mwenye akili anaweza kubaini saa hizi serikali inataka kupanga nini kuhusu Sahara Magharibi. Na ni muhimu tutoe elimu ndogo sana ya dakika chache suala la Sahara Magharibi. Katika Afrika kuna nchi inaitwa Sahara Magharibi, iko Afrika Kaskazini. Nchi hiyo ilitawaliwa na Hispania, na wakati wa kuvuguvugu la kudai uhuru, Umoja wa Mataifa ulikuwa na azimio lake la kuitaka Hispania iipe uhuru Sahara Magharibi kama ilivyofanya maeneo mengine mengi. Mwaka 1975 serikali ya Hispania ikatoka bila kukamilisha ipasavyo mchakato wa uhuru. Moroko ambayo ilikuwa na madai batili kabisa kwamba huko kabla ya ukoloni Sahara Magharibi ilikuwa na mafungamano na Moroko, ilikuwa sehemu kubwa ya ufalme wa Moroko, ikasema hii ni sehemu yake. Na mahakama ya kimataifa ya haki, maana hili swali lilipelekwa katika mahakama ya kimataifa ya haki ICJ, ilikwisha tamka kwamba madai haya ya Moroko hayana msingi wa kisheria, sheria za kimataifa, hayana msingi wowote wa kijiografia, hayana msingi wowote wa kihistoria. Kwa hiyo ndio kusema kwamba kwa mujibu wa sheria za kimataifa watu wa Sahara Magharibi wanayo haki ya kujitawala wao wenyewe. Kinyume na sheria hizi za kimataifa, Moroko iliivamia Sahara Magharibi na ikaikalia. Ikatokea vita maarufu sana baina ya Moroko Na Sahara Magharibi chini ya chama chao cha kikombozi kinaitwa Polisario. Na Tanzania muda huo kwa sera yetu ya mambo ya nje ya kuwatetea wanyonge tulikuwa pamoja na Polisario, tukiwaunga mkono kwa hali na mali. Baada ya mapambano ya muda mrefu, Sahara Magharibi inakalia sehemu ndogo tu. Sehemu kubwa ya watu wa Sahara Magharibi wanaishi katika makambi ya wakimbizi Algeria. Na Morocco, kinyume na sheria za kimataifa, inakalia sehemu kubwa ya Sahara Magharibi. Kama alivyowahi kusema Sam Nujoma, baba wa taifa la Namibia, wakati wa kuadhimisha miaka 50 ya Umoja wa Afrika, alisema hivi, na nitamnukuu kwa Kiswahili. Alisema, Afrika imepiga hatua nyingi sana kiuchumi, kisiasa, kijamii, lakini sehemu mojawapo inayotia doa bara la Afrika ni suala la Sahara Magharibi. Akasema kila mtu mwana majumui, yani Pan-Africanist anayejiheshimu ni lazima alipinge suala la Sahara Magharibi. Kwa hiyo kwa Pan-Africanist wote, Sahara Magharibi inaitwa koloni la mwisho la Afrika. Kwa lugha nyepesi, Morocco inaikalia kimabavu na inaitawala Sahara Magharibi. Umoja wa Afrika baada ya mapigano haya kuisha ukaipa nafasi Sahara Magharibi kama mwanachama wa Umoja wa Afrika, na Morocco ikatoka yenyewe kupinga Sahara Magharibi kuwa mwanachama wa Umoja wa Afrika. Lakini Sahara Magharibi imeendelea kuwa sehemu ya Umoja wa Afrika, imeendelea kuungwa mkono na Tanzania, na Tanzania hapa kuna ubalozi wa Sahara Magharibi kwa miaka mingi sana. Na miaka ya 90 Umoja wa Mataifa ulisema mapigano yaishe na iitishwe kura ya maoni, na ukaundwa waraka maalumu, wakala maalumu wa kusimamia kura za maoni unaitwa MINUS, yani wakala wa Umoja wa Mataifa wa kusimamia kura ya maoni Sahara Magharibi, ili watu wa Sahara Magharibi waamue wenyewe kama wanataka kuwa huru ama la. Morocco imekuwa ikiharibu mambo haya, jitihada zote za Umoja wa Afrika, jitihada zote za jumuiya ya kimataifa, jitihada zote za Umoja wa Mataifa imekuwa ikizivuruga. Na hivi karibuni kwa kutumia vitisho, kwa kutumia rushwa, kujipenyeza katika mataifa mbalimbali, imekuwa ikifanya jitihada kuzuia uungwaji mkono wa Sahara Magharibi. Tunafahamu mienendo yao. Sasa mfalme wa Morocco alifika hapa Tanzania, na sisi tulitoa tahadhari kwamba mfalme wa Morocco taratibu taratibu, ukitazama msimamo wa Tanzania kuhusu suala la Sahara Magharibi, ni kama inataka kujiweka kando na inataka kuhujumu mshikamano wetu na Sahara Magharibi. Na hili utaliona wazi. Kwanza wakaacha kulisemea sana kwenye jumuiya ya kimataifa, hawalisemei. Alafu la pili sasa, ambayo ndio tumeona hujuma mbaya sana, ukisoma hotuba ya Wizara ya Mambo ya Nje ya bajeti iliyowasilishwa kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hivi karibuni na imeshapitishwa, inasema hivi, na nitanukuu. Anasema Polisario ni chama cha ukombozi ambacho kilipewa hadhi ya serikali na wanachama wa Umoja wa Afrika AU tangu 1982. Suala hili limeanza kuleta utata wa kisheria katika Umoja wa Afrika na katika duru za kimataifa. Kwa hiyo baada ya kuwa serikali ya Tanzania imeikaribisha Morocco, imeacha kuisemea Sahara Magharibi, sasa inasema kwamba hata hadhi ya Sahara Magharibi ni suala linaloleta utata wa kisheria. Mnafahamu hili lina maana gani? Haya ni maandalizi. Unajua, mtu akitaka kufanya jambo baya anakuandaa taratibu taratibu. Wameanza kukaa kimya na sasa wanatuandaa kisaikolojia kuhujumu uwepo wa ubalozi wa Sahara Magharibi Tanzania, alafu baadaye Washirikiane na vibaraka wengine wa Afrika, sina lugha nyingine zaidi ya hiyo, kuhujumu nafasi ya Sahara Magharibi katika Umoja wa Afrika. Ndio wanachotaka kufanya. Waziri Mahiga, na niseme wazi kabisa, ni mtu tunayemheshimu. Unapofika kwenye mambo ya kidiplomasia ni mtu tunayemheshimu sana. Wakati mwingine tunawaza atakuwa anasukumwa, atakuwa anasukumwa huyu, kutakuwa na nguvu kutoka pahala fulani zinamsukuma. Ni mtu very conscious kwenye mambo haya, amehudumu kwa muda mrefu, analifahamu suala hili, na mwanzoni mwa huduma yake kama waziri wa mambo ya nje alikuwa safi kabisa. Kutakuwa na nguvu fulani zinazomsukuma kwa tamaa ya miradi inayotokana na Morocco. Wanataka kuhujumu uwepo wa Sahara Magharibi hapa Tanzania. Wanatuandaa kisaikolojia. Sasa sisi tunasema hivi, kwanza, la kwanza, Wizara ya Mambo ya Nje itueleze inaposema kwamba kuna mgogoro wa kisheria ni mgogoro gani? Hilo ni jambo la kwanza. Mgogoro gani huo? Kwa sababu Sahara Magharibi inatambuliwa na Umoja wa Afrika, ni suala la kisheria. Na hata Morocco ilivyojiomba kujiunga tena baada ya kususa huko nyuma, ilijiunga kwa kuzingatia na taratibu za AU, ikiwemo kuitambua Sahara Magharibi. Sheria za kimataifa za Umoja wa Kimataifa zinaitambua Sahara Magharibi. Ni nini hiki kinachoitwa utata wa kisheria? Tunarudia tena, hata kama tuna diplomasia uchumi, tusipoteze utu wetu, tusiunge mkono ukoloni, tusiunge mkono ubeberu, tusipoteze nafasi yetu kimataifa. Na sisi kama chama na vijana wa Afrika na jumuiya inayojiheshimu kama aliyosema Sam Nujoma, kama wa majumui wa Afrika, hatutokubali kama walikuwa wanatuandaa kisaikolojia. Vijana wa mtaani wanasema wamenoa. Hatutokubali jina zuri la Tanzania litumike kuharibu taswira yetu kimataifa.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.